Kwa babe, ambacho umeniambia utanifanyia
Naam. Usio na wasiwasi mpenzi wangu. Kila kitu nilichokuahidi nitakifanya.
kweli?
Nitakununulia kitanda kikubwa, godoro zuri kubwa, godoro na nina mpango wa kukuhamisha hapa, nikupangie chumba.
Kweli?
Maana mambo nikija hapa sijui chumba cha watoto wa dada, nakuwa sijiachii vizuri. Niwe na relax, nakula vizuri, hamna kelele, hakuna kukimbizana.
Sasa kitanda tu, sio sema unaninunulia na gari.
Usio na wasiwasi mpenzi, mimi nimekuahidi kila kitu nitamaliza.
Kweli? We. Asante.
Asante sana.
Asante baby, nakupenda.
Asante, nakupenda pia.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sawa basi, vaa haraka haraka dada sijakukuta.
Sawa sawa. Na ndio maana nakwambia nataka nikupangie chumba, kwa sababu haya mambo ya kusema sijui fanya haraka dada atakuja mara watoto wa dada, hiyo bugza sitaki. Nataka niwe nikifika nijiachie.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa, basi safari njema.
Hapa. Sawa.
Sawa baby, fika salama.
Asante, nashukuru.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Unaenda?
Baby,
Oh. Mbona viatu?
nilikuwa nataka nitoke.
Unaenda?
Nataka niende nje mara moja. Kuna jamaa nataka nikamuone hapa.
Sasa sikiliza.
Karibu.
Baby, na zawadi yako hii hapa.
Imekuwaje baby?
Hamna. Nini?
Hii nini?
Si nilikwambia kwamba napata kazi. Nimepata kazi na hii ni pesa yangu.
Ni sawa najua.
Yeah.
Lakini mbona pesa nyingi hivi?
Bwana, utafanya matumizi hapa nyumbani, sawa?
Baby, unaondokaje sasa?
Vipi? Nini? Naondoka. Nini?
Ah.
Pole na huko utokako.
Asante.
Haya, karibu tule, maana nimeandaa chakula, mtu harudi. Kwa nataka nianze kula mimi. Karibu.
Tosha, asante.
Haya, umekula wapi mwenzetu? Na umetoka wapi muda huu? Ha? Mimi nimeandaa chakula kwa jitihada zote uje tule, afu unaniambia asante. Haya, umetoka wapi na leo Jumapili?
Nilikuwa na kazi nyingi sana kazini.
Jumapili. Kwa mara ya kwanza Jumapili kunakuwa na kazi ofisini.
Haya yote mke wangu umesababisha wewe.
Ina maana kumpekea zile hela, yeye ndo kafanya kulipa kodi sehemu nyingine. Mungu wangu. Clifford alinikimbia. John naye kanikimbia. Kwani mimi na nini? Yaani George nimempa hela ndo kakimbia, kwamba ndo amehama. Clifford naye akaondoka miaka mingi. Kwani mimi na nini? Mbona nawapenda sana? Ai. Sasa mipango yote ulioniambia mimi nimeshafanya, lakini bado, yani bado.
Sasa mdogo wangu, una uhakika ana pesa au unaenda unachukua viji mwanaume tu yani viji mwanaume havieleweki? Nilikuwa unatafuta mwanaume wa maana, mwanaume mwenye pesa zake.
Dada, huyu swala la hoi ni ana hela, ila sasa kuzitoa ndo changamoto.
Ona mjini unakaje kizembe? Napiga simu moja tu kwa mtu, namweka hapa, unamviringisha, unamviringisha anavyovitaka. Unapata
Sasa dada, si ndio uniambie namna? Mimi nataka hela, nataka mwanaume ambaye ana, yani ndio.
huyo, si umesema na hela? Full stop. Tunakwenda kwa mtaalamu mama, tunaenda kwa mtaalamu, tunamtengeneza.
Dada, unasema kweli
Ala, yani wewe baby unasema
kwamba simu moja tu?
yani nilikuwa siamini kabisa kama leo utafika. Jamani.
Dada, mimi hapa siwezi kupotea.
Hey.
Nimekaa miaka mingi sana.
Ila shemeji yangu ulikuwa kimya mno.
Eh? Ah, yani mimi mpaka nianze kupiga. Yani nilikuwa kidogo nipige simu nyumbani ambie jamani huyu mtu huku mambo haya tayari.
Oh. Shemeji, nilikuwa najitafuta.
I say.
Nilikuwa najitafuta na Mungu amebariki.
Hongera sana.
Aya, tuambie sasa hivyo ulivyokuja, ndio umekuja au?
Hongera sana.
Kwa sasa hivi miguu yangu iko Dar es Salaam. Nimetua.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba Umekuja muda mrefu, sio sasa hivi yani.
Mke wangu, huyu shemeji yangu mjanja na anajitambua. Aliona afadhali afanye mambo yake kabisa, aweke vizuri.
Tena mimi nyumba nimeipata kabla sijaingia Dar es Salaam.
Acha masiara.
Eh?
Nyumba ya kuishi nimeipata kabla sijaingia Dar es Salaam.
Hongera sana.
Hey.
Hongera sana.
Kwa sasa nitatafuta siku ambayo nitakuja nije kuwachukua mkaone wapi na naishi.
Sawa, karibu sana.
Sawa,
Sawa.
Karibu sana.
jambo.
Sawa.
Maisha ya kulala. Unajua nimelala sana kwenye hizi sofa.
Sasa
Nilikuwa nazikumbuka. Nimelala sana hapa. Wakati mwingine unatamani uendelee kulala.
bwana, mpaka vinywaji vinaisha vipi eh?
Wewe naye una haraka. Kwanza sikia, tunaambia kodi.
Kobe.
Nishalipiwa kodi na gari linanunuliwa. Hebu kwanza cheers. Kaisha una haraka sana.
Yaani natamani sijui likoje
Sasa hivi.
mambo ya jibabu.
Hey babe,
Mume wangu
tunafahamiana?
ndio jibabe nililolitafuta
Ndio. Ndio, mpenzi.
hapa. Ni kazini. Malaya mkubwa wewe.
Umefanyaje?
Naomba niachie, naomba niachie, naomba niachie. Unaenda kazini, pale ndo kazini, si ndio hivyo?
Ulifuata nini pale?
Sio nilifuata nini pale na wewe ulifuata nini pale?
Kwa hiyo unaponiaga unakwenda kazini.
Kwa mimi siruhusiwi kutembea. Eh? Wewe unaniaga upo kazini, kumbe uko maeneo yako ambayo unajua wewe, si ndio maana?
Kwa hiyo wewe unaponiaga unaenda kazini, unaendaga maeneo kama yale.
Baba, tunaongea la sasa hivi, yani tunaongea la muda huu, hatuongei la miaka hiyo.
Sasa ungemuumiza binti ya watu, ungefanya nini?
Kwa hiyo unaongea kumuumiza binti watu. Mimi mke wako, uangalie kama ningeumia.
Vitu vya watu pale ungevunja, ungelipa.
Vitu vya watu ningelipa, mimi ningevilipa vitu vya watu na kuuliza wewe.
Kwa hiyo wewe una hela eti.
Mimi nina pesa nyingi sana. Yaani mimi nina pesa nyingi sana na kuuliza fujo zote unazonifanyia hapa ndani, hutulii. Kumbe
Hayo yote umeyataka wewe. Ungeweza kuiheshimu ndoa yako, yasingetokea haya. Ndiyo, naongea na nani?
mimi Cindy leo siheshimu ndoa yangu. Mimi Cindy leo niliyekufanya wewe uwe hapo ulipo, leo sikuheshimu mimi wewe. Leo siheshimu ndoa yangu. Unajua nimepigana kiasi gani ukakaa pale ulipo wewe? Unajua nimetumia gharama kiasi gani? Unajua nimetumia gharama kiasi gani kukuweka wewe? Afu leo unasema kwamba mimi ndo naivunja ndoa.
Usinifuatilie kwenye masuala yangu ya starehe kama vile.
Mimi Cindy, mimi. Hapana. Yaani wewe na malaya wako wewe wote na malaya wako ninawataka. Yaani nitawakunguta wewe na malaya wako.
Clifford. Miaka mingi.
Kendi, safi vipi? Jamani,
Basi lakini kwa nini uliondoka?
kweli milima ikutani.
Mimi kwa nini uliondoka? Ulienda wapi?
Oh. Mimi nisingeweza kuishi maisha yale kila siku. Ilinibidi nitoke kwa ajili ya kutafuta na nilikuahidi kwamba nitarudi.
Tafuta ndo uondoke muda mrefu hivyo kweli? Yani ukaniacha muda mrefu hivyo kweli?
Nilitoka kwa ajili ya kutafuta na nilikuambia nitarudi.
Kweli.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimenifanya nirudi ni pamoja na kukamilisha ahadi niliyokuahidi. Sawa, nitakachokifanya nitatafuta siku nikupeleke kwa dada kwa ajili ya kukutambulisha.
Kweli.
Yeah.
Kweli Clifford.
Nimefurahi kukutana na wewe. Sijui ratiba yako ikoje.
Hapa nilikuwa naenda nyumbani then tarudi mtaani.
Kutokana na mazingira tuliyokutana, naomba tuende nyumbani tukazungumze kwa kina zaidi.
Sio leo.
Kwa nini sio leo? Nielewe basi.
Sawa.
Please, okay?
Nakupenda.
Nakupenda pia. Asante.
Aya, wewe nakupenda.
Enzi hizo mimi ndio nilikuwa nakaa.
Pazuri sana.
Hizi sofa nimezilalia sana.
Unanipanga kwa namna kitanda.
Hii? Sasa mimi nikudanganya nini?
Mungu.
Ha? Huku siko dada na shemeji.
Oh, kumbe chumba kimoja.
Eh. Wewe. Kwa nini uniamini?
Unanipanga sana.
Shemeji. Shikamoo.
Hapa bibi yake.
Salama salama.
Habari za nyumbani.
Candy.
Mnafahamiana?
Yaani kutembea na mume wangu umeona haitoshi, umeona mchukue ndugu yangu. Yaani malaya mkubwa huyu, kama unategemea umepata mwanamke hapa, hakuna mwanamke. Shetani kabisa huyu wa miguu minne. Mwenda wazimu wewe, toka kwangu wewe mbwa.
Cindy, nani malaya? Mimi na wewe tena, wewe ndio mwalimu fundi ulionipeleka kwa waganga wa kienyeji, ukanipeleka kudanga nitafute vibabu, afu wewe unakuja kuniambia mimi kahaba.
Shetani kabisa sio na miguu. Naomba utoke ndani kwangu, hakuna ndoa.
Nani kahaba? Wewe na dada ndio mmenifanya niwe hivi. Mimi sio malaya. Uganga umenipeleka wewe kwa waganga.
Nakwambia naomba toke.
Dada, hebu tulie basi. Nenda. Kwani vipi?
Mke wangu, haya mabomu umeyatengeneza wewe na sasa ndo yanalipuka.